Mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu na mnaendelea salama. Kwa hivyo siku ya leo we want to address the question about hair shrinkage. Tunataka kuangalia, je, nywele yako ikinywea ni tatizo au ni kitu ambacho ni kizuri kwa nywele yako? Kwa hivyo kwa uasili wa nywele za kiasili huwa zinanywea, lakini kuna aina nyingine za nywele ambazo hazinywei. Utakuta kwamba zile nywele ambazo ni laini sana, they are very soft and very smooth, hata mtu akiweka maji utakuta kwamba hasitanywea sana. Lakini nywele za namna kama hii ya kwangu hapo, ukiona kwamba hii nywele na ukilinganisha na nywele ambayo ipo kwenye hii video hapa, utakuta kwamba vitu viwili tofauti. Unaona, kwa sasa hivi nywele yangu imenywea, na mara nyingi nywele yangu inanywea zaidi ya hapa. Utakuta kwamba imekuwa hadi ni kama yani inakuwa hivi, hawezi jua kwamba nywele yenyewe inaweza fika hivi au inaweza toshana na ile ambayo unaiona hapa kwenye hii video. Kwa hivyo nywele kunywea sio tatizo, ni uasili wa nywele ya kiasili, ni uasili wake kunywea. Kwa hivyo tena kitu kingine ambacho na yafaa ufahamu na ukaweze kujua ni kwamba nywele asili kwa uasili wake kunyunyuzia maji au kikaa, yani kikaa inanywea, na hilo ni jambo moja ambalo linakuonesha kwamba nywele yako ina afya nzuri, kwamba nywele yako inanawiri. Na mara nyingi utakuta kwamba nywele ambazo kwa mfano ambazo zimewekewa dawa, utakuta kwamba maji zikikutana na maji zinafanyaje? Zinakuwa ni kama zimelegea. Unaona, tofauti na nywele ambayo haijawekewa dawa, ukinyunyuzia maji utakuta kwamba inafanya nini? Inanywea, inarudi sawa sawa. Kwa hivyo ukikuta kwamba nywele yako unanyunyuzia maji au unapaka products zote ambazo ziko na maji, alafu nywele yako inalegea, ujue kwamba nywele yako inafanya nini? Kuna uwezekano nywele yako kuna uharibifu ambao umefanyika. Lakini kunywea sio jambo mbaya. Kunywea inaonyesha kwamba nywele yako ipo katika afya nzuri na umeitunza vizuri. Sawa sawa.